Mambo vipi? Nataka nikupe listi ya movie 10 ambazo zinafanya vizuri sana huko mjini Netflix, na hii hapa ni listi yangu ambayo imekamilika. Naamini kama ni mpenzi wa movie, basi ukiangalia listi hii hapa kwa pamoja utaenjoy kwelikweli. Hizi ni movie kali kali ambazo zimefanya vizuri sana especially kwa mwaka 2026. Twende moja kwa moja sasa nikakupe listi hii hapo, na listi hii nyingi ni movie zile zenye action pamoja na thrill, yani ni movie ambazo zinavutia, kusisimua na mapigano, ambazo ndio watu wengi hupenda movie hizi hapa, kwa research ndogo ambayo mimi nimeifanya. Movie namba 10, twende moja kwa moja. Utaikuta hapa movie ya John Wick, inaitwa John Wick Chapter 4. Ukiweza kuangalia movie hii hapa ukapata utulivu kaka zako sebuleni ukaangalia movie hii mwanzo mwisho na kuelewa dialogue na nini, basi ni moja ya movie kali sana ambayo utaenjoy kinoma kinoma noma. Twende movie namba 9 ambapo hii inakwenda kwa mwana kutokea huko Thailand, ambapo movie inaitwa Escape. Hii ni namba 9, amecheza jamaa anaitwa Lee Ji Hoon akishirikiana na Koo Hyo Hwan. Hii ni moja ya movie yenye action sana, yani watu wa fighting zile martial arts na nini humu ndani lazima utafurahia na kuenjoy, sio movie ya kuipita. Tafuta muda alafu angalia movie hapa. Twende kwenye movie namba 8 ambayo mimi naiweka kwenye listi yangu ya movie kali sana za mwaka huu hapa 2026. Basi hapa ni movie inaitwa The Raid. Kama umeshawahi kuangalia The Raid, ni movie ambayo inachezwa kwenye jengo moja, watu wanapigana sana humo ndani. Hii ni moja ya movie bora sana ambazo zinapatikana Netflix na kwenye website zingine ambazo wana stream movie live. Kwa hiyo nenda kaicheki hapa The Raid, ambapo mondani kuna mwana mmoja hivi amekula combat anaingia kwenye jengo moja afu zinapigwa sana mondani kwa muda mrefu. Twende sasa kwenye movie namba 7 ambayo kwangu pia nairate kama ni moja ya movie kali kinoma noma. Hii hapa ya mtu mzima Chris Hemsworth. Movie inaitwa 12 Strong. Mambo unamjua huyo hapa balaa lake. Amecheza kwenye movie kama Extraction ya 2020, Extraction ya 2021 na ile ya 2019. Huyu jamaa ni mtu hatari sana. Anaitwa Chris Hemsworth akishirikiana na masta wengine wengi, lakini ndani kuna msisimko wa kutosha na zinapigwa ile kinamna yake. Movie nyingine ambayo utachoka kuiangalia ambayo inakwenda kwenye nafasi ya 6, hii hapa inaitwa The Poison Arrow. The Poison Arrow, wamba hawa. Kunapigwa moto mkali sana, mishale humo ndani ni moto, yani ni kukimbizana. Kwa hiyo sio kukosa movie hii hapa. Na movie namba 5 ambayo ipo kwenye listi yangu hapa naiweka movie inaitwa Taken. Taken. Nenda kaangalie Taken. Haya, mtu mzima Liam Neeson, mtu mzima huyu hapa sana, lakini ameshapiga movie nyingi kama moja wapo ile inaitwa The Commuter au Snake on the Plane. Kuna movie kama hizo hapa ambazo ameshacheza ambazo ni kali. Sasa nenda kacheki hapa inaitwa Taken. Tukienda kwenye movie namba 4, katika moja ya movie ambazo nazikubali sana miaka nenda miaka rudi, ni hapa inaitwa Tomb Raider. Unaona bwana, amechezwa na mwanadada anaitwa Alicia Vikander. Unaona bwana, sasa movie hapa ni moja movie ambazo zina action kibao na ukiangalia huwezi kujutia. Movie namba 3 inakwenda kwa mtu mzima Jason Momoa, movie inaitwa Braven. Sasa Momoa unajua bala lake, masuala ya mishale, kukimbizana. Yani jamaa ya misituni huko ndio kama uwanja wake, yani ndio kwa Mkapa huko. Kwa hiyo nenda kacheki movie hapa ya Jason Momoa inaitwa Braven. Hii naiweka kwenye namba 3 ya listi zangu za movie za mwaka huu kali zile ambazo ukienda kuangalia hautajutia. Na twende kwenye movie namba 2 katika listi yangu mimi hapa naiweka hii hapa inaitwa Death Road. Death Road. Death Road imechezwa na mwanadada Angelina Jolie. Unamjua mwanadada ni wa kitambo kwa kweli, amefanya movie nyingi, lakini nyingi zimefanya vizuri sokoni na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri, na hii hapa ndio yake ya sasa ambayo kwa kweli ni ya moto kweli kweli. Usikose kwenda kuicheki movie hapa, au sio? Na movie namba 1 ambayo mimi naikubali kinoma noma mpaka sasa hivi tangu mwaka umeanza ni movie inaitwa Apex, imechezwa na mwanadada Charlize Theron. Huyu mwanadada Charlize Theron yeye asili yake ni South Africa, lakini ni bonge moja ya actor na humu amefanya the exceptional performance, amefanya kweli kweli, ambapo inaelezea jinsi ambavyo wapanda milima wana changamoto ambazo wanazipitia. Lakini pia story yake yeye na mume wake ambavyo walikuwa wamekwenda kupanda milima. Baada ya kufika kule mume wake akatokea amefariki, lakini baada ya hapo akaamua kwenda kumtafuta chini kupata hata mwili wake. Alafu huko chini ndo kuna misitu ambao anakutana na mamba sasa, ambao wanajua kukimbiza mwizi, sasa ndo wanamletea balaa, na mwisho wa siku anakuja kufanikiwa kumuua yule mwamba ambaye naye anaonekana kama mchawi, si mchawi.
Lakini baada ya kumuua anaonyesha kwamba yeye ameweza kupita vigingi vyote. Kwa hiyo hizo ni movie 10 ambazo nimekuletea ndani ya mwaka huu hapo, sio kazikosa, zifuatilie, ziangalie zote hizo, ni movie kali kinoma noma. List kutoka kwangu, jua sikosei. Kwa hiyo mpaka muda mwingine, catch you on the next one, sio?